Yes, kama nilivyokuambia na bonge la show la kibabe. Yes, ni bonge la exclusive interview kuhusu underground na wasanii ambao chipukizi. Hii hapa ni Fresh Garden Hotel, tunakula upepo wa kutosha kama unavyojua majani ni kibichi na vile vile yametulia kabisa. Si unajua? Yeah. Unajua Afrika bwana tumebarikiwa vitu vingi sana. Majani, mazingira mazuri na upepo mwanana unautoa shavu. Si unaona shavu ile japokuwa mwembamba nini ila ndio hivyo tena. Ila usahau kutusubscribe kipande cha YouTube pale ni Mwanahabari Media na kutu like pande za Facebook ni Chidi Msafi pia. Yaani usikose, unafeliji mzee baba, yani usikae kiwaki, usikae kizembe. Ila yote na yote haya, tukamcheki msanii wetu kwanza, tule na good time kwa sababu unajua kawaka sana huko, alafu anatoka jasho yani na sweat inamaanisha. So hebu kwanza tukamcheki, tule na mastori kuhusu changamoto za hivi na vile, alafu tutatisha. Unajua time ni mazoezi. Yes. Yes. Unajua mzee baba, time ni mazoezi. Tule na mastori alafu tukae kijanja sana. Unajua msanii leo amewaka nini, alafu time imetupa mkono, ila tutaishi kibabe, alafu tutaishi kibingwa. Ila usikose kutusubscribe bwana, kwa sababu ndio itakuwa cha maana sana. Alafu kama mdau ni underground unahitaji support nini, mambo ya interview, tucheki bwana, kwa sababu namba zetu za WhatsApp ni 0756678838. Yes. Behind the camera ni Abdallah, ila tulenea mastori hapa na pale, msanii wetu nini, hem kwanza tumjue. Oya, vipi mzee baba?
Fresh inakuwaje brother?
Da, fresh kama kawa.
Kama kawa niambie.
Mbona kinyonge mwanangu?
Ah, fresh tu ile ile.
Au unaishi au vipi?
Kama kawaida.
Bwana unaonekana kama mtu fulani wa laza hivi, singeli laza.
Ile ile na kanyaga kama kawaida.
Nimeotea?
Fresh umo umo.
Mbona unaweza kuniambia mimi ni mtabiri?
Yeah, we mtabiri mwanangu.
Jina lako unaitwa nani mzee?
Jina langu la usanii au jina langu labda ile jina gani unataka wewe?
Namaanisha jina la kisanii, yani jina la kisanii wewe ni nani?
Jina la kisanii Zaga MC.
Zaga MC.
Yeah.
Kwa nini Zaga MC? Zaga MC ni kujaje kujaje hii? Yani sijaelewa. Zaga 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 Zaga.
Ah, washikaji tu ile mtaani, si unajua maana ilikuwa ile mtu wa mazagazaga kama yote nini ile mavyakula kwa hata waelewa wakabuni tu ile habasi zaga ile, si unajua.
Kwa mzazi ulikuwa mzee wa kulumbua sana.
Kulumbua mazagazaga kama yote nini, si unajua ile sometime.
Wewe usiniambie.
Ndo kama hivyo sasa Masela ndo akasema basi baridi ile. Zaga ndo mpaka leo Zaga MC ndo mpaka ile fresh mpaka leo.
Imetisha sana, imekaa kiwaki. So umesema kwamba wewe ni msanii wa singeli, si ndio?
Yeah.
Kwa nini unaimba singeli? Muziki kwa mingi sasa hivi.
Ah, miziki ipo mingi lakini kila mtu na mtazamo wake, si unajua zile, lakini mimi nimemind sana Singeli kwa sababu ndo kitambo nini, hata sasa ni wa Singeli na wakubali sana baadhi yao yani, si unajua.
Kwamba singeli ndio mwana muziki ambao utakutoa pekee.
Kikubwa mikazo, kama unakaza mziki wote ukikaza unatoka, sio Singeli tu. Mziki wote uliokikaza, mchai kumuomba Mungu tu na mwenyewe juhudi zako fresh unatoka.
Nani alogundua kipaji chako kwamba wewe unaweza kuimba singeli?
Alogundua kipaji changu mimi.
Ya, kama wewe kweli unaweza kuimba singeli.
Kwanza mimi mwenyewe nimejijua kama najua kuimba, hata washikaji nao vile vile wakaniambia, mwanangu, ile kipaji unacho, kikubwa ile mikazo tu, kukaza utatoboa. Na mimi mwenyewe namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ndio hivyo hivyo, naenda mdogo mdogo nini fresh kama kawaida.
Kuna vijana wengi sasa hivi mtaani wanaimba singeli, si unajua? Alafu muziki wa singeli una ladha fulani hivi amazing, si unaelewa? Hivi kwamba wewe unahitaji kuwa kama kijana gani kipindi ambapo unaimba singeli zako hizo?
Yaani sijakuelewa.
Yaani katika vijana wa sasa kuna kina MC Balaa, kuna Meja Kunta, kuna kina Msomali. Wewe unataka uje kuwa kama nani?
Ah, na mimi nataka kuja kwa kama walivyokuwa wenzangu kina Balaa MC, kina Meja Kunta na mimi nataka kuja kwa kama hivyo kwa sababu mziki wangu ninaoimba na mimi sasa na mziki wanaoimba wao.
Kwa nini uje kuwa kama wao na wakati wewe upo kivyako?
Ah, nipo kivyangu ila melodies ndo zile zile ambazo wanazoimba wao na mimi ni sawa sawa, hazijatofautiana ila tupo tofauti tu, mimi Zaga yule kule Balaa, lakini ile melody ndo zile zile, hazijatofautiana.
Bwana, katika janga letu la kidunia sasa hivi tunashughulika na janga la corona. Ushaelewa? Alafu corona hii imeteka dunia mzima hadi sasa hivi imeturudia pia. Kwamba wewe kama msanii wa singeli umeathirika nini na hichi?
Ah, mziki wangu mimi haujaathirika chochote.
Kwamba unapiga show kama kawaida na watu wanajaa wengi kabisa hivyo kwa corona.
Kama kawaida show show.
Sasa kumbe unasemaje kwamba hujaathirika?
Nilikuwa sijakufahamu blaza, nilikuwa sijakuelewa. Nilikuwa sijakuelewa.
Ya, ndio niambie sasa umeathirika nini na muziki wako wa singeli?
Ah, ilipokuja corona mziki wa Singeli ulikata kidogo kwa sababu ile kwanza mikusanyiko ilikuwa haitakiwi, kwa yani tulikuwa tumebezi kidogo, tulikuwa tupo katika hali mbaya, lakini sasa hivi kidogo tunashukuru Mungu, fresh kama kawaida, show kama kawaida, fresh nini ile fresh.
Wewe unafanya nini kufanikisha kwamba kuhakikisha muziki wako unafikia Watanzania? Wewe unafanya nini kuhakikisha muziki wako unawafikia Watanzania, na maanisha mashabiki?
Ah, mashabiki wakae tu tayari, fresh, ngoma zipo zinatoka, waombe tumchai Mungu tuajalie, ndo kama hivyo yani.
Yes. So kwanza tuambie kwamba wewe unasema unaimba muziki wa Singeli Ladha, si ndio?
Yeah.
Ni muziki gani unapenda kati ya muziki yote ambayo ulioimba, ni nyimbo gani ambayo unaipenda?
Mziki ambao unaukubali Wakatae.
Wakatae, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unapenda Wakatae.
Yeah, ndo naikubali.
Kwa nini unapenda Wakatae?
Naikubali sana kwa sababu hiyo ndo ngoma yangu ya mwisho yani kutoa, mpaka sasa hivi bado sijatoa ngoma nyingine zaidi ya hiyo, na hiyo ndio mpya yani. Bado sijatoa ngoma nyingine zaidi ya hiyo. Na hiyo hata washikaji mtaani yani ile fresh wanaikubali ile ile yani.
Kwa hiyo ngoma zote nyingine uzikubali.
Zote nazikubali ila hiyo hapo ndo ile ndo mia mia yani, kwa sababu hata mtaani najua nikiingia kokote pale uhakika, kwa sababu hata wauni mtaani wanasema ile ngoma mwanangu fresh na bamba kokote pale nini ile inapoingia wauni wanasema fresh yani haipingwi.
Hii ngoma Wakatae imekaje kaje? Imekaa yani sijaelewa imekaje kaje, kwa sababu Wakatae unazungumzia nini katika hii ngoma?
Yani hiyo ngoma yani ile nimezungumzia demu yani, si unajua zile yani demu ile achane nao yani au ile namna gani vipi au hapo si hatuna kitu nini, lakini ile abaki na sisi yani, maana yake yani kama nambembeleza yani asitoke yani.
Naelekea mwanangu mselachura sana.
Ah, hamna, kawaida tu siku moja moja ile unapunguza, si unajua ile.
Kwa hiyo mwanangu, ni kipi ambacho kinakusimamia sasa hivi katika kazi zako za muziki? Una management yoyote?
Ah, management bado sijapata mpaka dakika hii, ila mimi mwenyewe ndo na force mdogo mdogo, najua one day tu.
Mbona unachoniambia kama siamini hivi? Yaani umekaa msanii fulani hivi afu unaniambia na management inakuwaje?
Hamna management sina mwanangu, nakwambia ukweli sana ninavyokupa.
Unaniangusha bro.
Ndio hivyo hivyo ninavyokuelekeza, sina management, sema ndio hivyo hivyo tu, ile hapa na pale wauni sometime wanastandia vile vile vichange nini fresh, ndio hivyo tunaishi.
Bwana, kuna swali naulizaga wasanii wenzako waga wanashindwa kulijibu. Sijui ukilijibu nitaweza kukupa zawadi yoyote ile.
Yeah, swali gani?
Hivi mfano wewe ni msanii unahitaji kutoka, si ndio?
Yeah.
Sasa ndo kasimama hapo, yani kasimama mdhamini, yani kaja bosi.
Yeah.
Unamwambiaje?
Yaani nataka kutoka kaja mdhamini yani ananiuliza.
Ya, ndo kasimama mbele yako unamwambiaje?
Namwambia fresh tu tunafanya kazi kawaida.
Kazi gani?
Si ya muziki.
Sasa wasanii wengine kawaona sasa. Sasa yeye afanya kazi ya muziki, yani wasanii wengine kwa nini hajaona wasanii? Unawaambia nini yani?
Yes, kanifuata mimi ndo kaniuliza bwana, mimi nataka nifanye kazi na wewe au vipi?
Hajakufuata kasimama mbele hapo, yani kasimama tu afu unaambia hapo ndo mdhamini.
Yeah.
Unamwambiaje sasa?
Namwambia fresh tufanye kazi.
Yaani ndo kasimama hapo naambia hapo ndo nanili hapo naambia fresh tufanye kazi.
Brother, swali lako gumu hilo bwana, siwezi kulijibu.
Nilijua tu kama utaweza kujibu. Kwanza yes, hapa ni exclusive interview kutoka kule kipande cha YouTube ni Mwanahabari Media. So kama hivyo tu subscribe mzee baba, yani usikose ku like pia na ku comment, kwa sababu like yako ya kibabe itakuwa ni shavu la kutosha. Ila kaa kijanja, tunayezaga leo. Ila bwana watu wamemiss maladha hivi. Unajua wamemiss ladha ni kwa sababu, kwa hiyo jitayarishe kutupa ladha. Unajua jitayarishe mzee baba, kwa sababu watu washawaka, washaweka bando la kutosha. Tunataka ladha zako za muziki ambao wanaupenda. Unajua katika kioo. So tupe ladha kidogo.
Yeah. Eti na sina kitu sina pesa mamiro, wendo wangu mai umeniacha mwezio. Na sina kitu sina pesa mamiro, wendo wangu mai umeniacha mwezio. Mimi nakupenda msela sobisho, siku hizi corona we mama tupijisho. Eti mama sawa kweli si umeamua, sawa mama taleta baru. Eti mama sawa kweli si umeamua, sawa mama taleta baru. Na sina kitu sina pesa mamiro, wendo wangu mai umeniacha mwezio. Mimi nakupenda msera sobisho, siku hizi corona we mama tupijisho. Aro oh, eti mama na enjoy nikiwa na wewe, penzi lako linanipa furaha. Eti mama na enjoy nikiwa na wewe, penzi lako linanipa furaha. Nipe vizuri, nipe vitamu, wale wambea wazidi kushangaa. Nipe vizuri mama, nipe vitamu, wale wambea wazidi kushangaa. Usinifanye kama ndege tunduni, nami mwenzako nakupenda. Ile michezo ya kuua kunguni, nami mwenzako napenda. Nimeumbwa na wivu, nami na wivu, na moyo wangu sambovu. Mimi nakupenda msela sobisho, ukinimwaga itani umaro. Mimi nakupenda msela sobisho, ukinimwaga itani umaro. Aro oh. Kama hivyo mzee.
Mimi nakupenda mimi Msela Sobi Show.
Ukienda kwingine utaniuma roho.
Yeah.
Wewe ni msela sana mtaani, si ndio?
Mna kauli tu hizo sometime, sio kama yani nyimbo tu, si unajua mziki tu, maneno kibao, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaimba kitu kajua labda kimemkuta, kumbe hamna, yani ile ni mziki tu yani, si unajua.
Kauli za kisela. Imetulia sana mwanangu. Una mpango gani na hii ngoma?
Hiyo ngoma yani bado haijatoka yani nimetoa kama kionjo tu fulani yani ile, si unajua, ila wakae fresh mashabiki zangu wakae tayari muda wote saa yote naweza nikadondoka yani.
Kwa hiyo ngoma ndio nakubali kuliko zote, si ndio?
Hiyo ngoma hiyo naikubali kuliko zote na vile vile kwa sababu bado sijaitoa, sijajua au ni mtani wataipokea vipi yani.
Huwa project zako anafanyaga producer gani?
Producer zangu yani namfanyaga mimi sana ni mikono.
Anakwambia bwana wewe unapenda sana chura, eti kweli?
Hamna.
Wewe mwanangu upendi chura.
Sipendi chula mimi.
Kwa nini sasa upendi, kwa nini upendi chura?
Hawana issue yani, si unajua na mambo ya kwanza nitafute maisha kwanza, afu mambo mengine mengi ya mengine mbele atafuata sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Ila kwa hiyo unapenda kurumbua tu kama ulivyosema.
Mimi za kulumbua tu mpaka dakika hii yani. Mimi nikipata vichenji vyangu bora ile nijistende mimi mwenyewe kama mwenyewe yani. Bora nijifaidishe mwenyewe kuliko kumfaidisha mtu ambaye dakika za mwisho afu ile mnakuja mnaleteana mazingira sio. Bora nijifaidishe mimi mwenyewe yani, najua ile.
Ila kipindi unahangaika katika mastudio yako huko nini, si unajua? Unajua kukutana na mtoto mkali hivi anaimba imba.
Kwa mimi bado sijakutana naye. Mtoto yani wa kike au labda sijakufahamu.
Namaanisha mchuchu.
Kuelewa. Mchumba? Mchumba sijakutana naye ambaye anaimba.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiingia mastudio huko nini, changamoto gani ambazo unakutana nazo? Kwa sababu unajua sasa hivi muziki una changamoto kibao. Kwa hiyo tuambie changamoto unazokuta mradi nao wajifunze.
Changamoto zipo nyingi tu, hata mimi mwenyewe bado nipo katika changamoto kwa sababu bado yani sijakuwa na mwelekeo yani kama wenzangu, si unajua bado nipo chini. Si unajua sema namuomba Mungu. Kikubwa kumuomba Mungu afu wewe mwenyewe juhudi zako, kikubwa kukaza, yani ile kukaza tu kilichobakia yani, kuforce mazingira yanavyotakiwa ili mradi kufika na sisi walipo wenzetu yani mpaka dakika hii.
Yeah. Kwa hiyo bwana, hapa ni exclusive interview, so tumekuwa na good time sana, tuna enjoy. Tutamani tuenee muda wote, ila ndio hivyo, time ni mazoezi, time ni kanganyanya. Ila ndio hivyo babu. Tucheke kule kipande cha Facebook, YouTube, Instagram, ila tumalize naye kwa sababu kumaliza naye ni muhimu kabisa. Atuambie kwamba anapatikana patikana katika social network zake, vile vile mtu akimtaka anampataje. So atupe detail hizo na namba zake za simu, afu tuwake hapo kibabe. Yes.
Yeah, mimi ukiingia YouTube pale unanipata, andika Zaga MC utapata ngoma zangu fresh. Instagram kule, Facebook ukiandika fresh unanipata. Zaga MC mchizi boti, ukiingia tu kule ile fresh unanipata.
Mchizi boti.
Yeah.
Hakuna mchizi meli?
Mchizi boti.
Okay, ila cha kumalizia kuambia underground wenzako na Watanzania kuhusu game la sasa, unaambia nini Watanzania ambao wanakutazama sasa, kwa sababu hapa ni worldwide wanakutazama watu, si unajua?
Yeah.
Yeah, inazunguka. Kwa hiyo una nini cha kuambia cha mwisho mwisho, mradi tufunge dimba, kwa sababu unajua time tupa mkono eh?
Yeah. Mimi cha kuambia ndo kama hivyo. Tuombe Mungu ajalie kwa sababu wote kila mtu anapambana yani kwa jinsi anavyotakiwa pambane. Kwa hiyo kikubwa kumuomba Mungu atujalie katika maisha yetu ndo kama hivyo tufanikiwe. Cha kuambia mashabiki zangu ile ile kama kawaida, mimi mwenyewe namuomba Mungu vile vile atujalie. Fresh, tupo pamoja.
Uko pamoja na nani?
Tupo pamoja na Tanzania wenzangu wote yani kwa ujumla.
Au sio? Bwana, huyu ni Zaga MC unajua. Yeah, hapo amekaa konki sana katika interview. So blessings ziende kwake, vile vile Mungu azidi kumbless, ana kipaji kizuri. Nyinyi unapatikanaje? Bwana, sisi tunapatikana kama Wanahabari Media kipande cha YouTube, so to subscribe na to follow kule IG kama hivyo, ila Chidi Msafi Facebook, like na kucomment like babe. So kama una maoni yoyote comment lako itakuwa unatisha pia. Wewe ni kama underground unahitaji kutoka, vile vile unahitaji support ya interview, tucheki kwa sababu namba zetu za WhatsApp ni 0756678838. Tufunge dimba kibabe kwa sababu tulitamani tuwepo, ila time ni mazoezi, mazoezi sio mazoezi ya mpira, ila ni mazoezi fulani hivi. Tunajua tunaenda na time, ila ndio hivyo. Behind the camera ni Abdullah. Yes, na chao.